Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Zelote Stephen, pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, na viongozi wengine wa chama na serikali, leo tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021 wamekagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Ngorongoro.
Pekee nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hapa tulipokanyaga ni barabara ya lami, na barabara hii haikutoka mahali pengine popote, imetokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni vema kabisa katika hatua hii nipongeze chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa na ilani ya uhakika ambayo inawajali wananchi wake, wakiwemo wananchi wa wilaya ya Ngorongoro, Loliondo na kadhalika. Leo tupo hapa katika wilaya ya Ngorongoro kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hapa ni kielelezo kimojawapo kwamba kazi inafanyika chini ya mwenyekiti wetu wa taifa Mama Samia Hassan Suluhu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikiangalia kwa haraka haraka tunazungumza bilioni 12 zimekuja. Ni nyongeza tu. Mheshimiwa Rais alishaleta pesa kwa ajili ya mkandarasi, kwa ajili ya mshauri, kwa ajili ya fidia. Ukipiga haraka haraka hizo pesa zilizokuja hapa ziko karibu bilioni, zimeshalipwa bilioni karibu 42 na point juu. Tumpongeze sana. Sasa basi, hapa wananchi wanachokitaka ni nini? Ni barabara. Ningependa nisisitize kwamba barabara hii sasa ikamilike.
Ndani ya miezi hii minne, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ametoa takriban bilioni 12 kwa ajili ya mradi huu wa barabara ambayo imewezesha haya yote mliokagua, na kuna dalili kwamba hakutakuwa na tatizo la malipo kwa maelekezo tuliyoyapata. Kwa kazi kubwa ni hii ambayo tumeifanya na umetuongoza ya kukagua utekelezaji wa ilani. Lakini vile vile mengine ameyasema mkuu wa wilaya kwamba ingekuwa vyema na tayari wataalamu na serikali inafanyia kazi kwamba loti zote ziweze kutangazwa mpaka kufika Mto wa Mbu kwa muda tofauti tofauti ili kuondoa kabisa hii changamoto. Na hii ni barabara iliyotajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Kwa sisi kama wasimamizi, huu ni utekelezaji, na tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa miongozo na usimamizi wake. Na sisi tunachoahidi tutaendelea kusimamia zoezi hili na miradi mingine yote ambayo nia yake kubwa ni kuondoa kero za wananchi. Hii ziara ni kwa maelekezo ya chama makao makuu, lakini kwa maelekezo vile vile ya mwongozo wetu wa chama kwamba kila baada ya miezi 6 kamati za siasa za ngazi husika zitapita kwenye ngazi husika kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya ilani tulionayo sasa ya 2025.
Wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Arusha, ndugu mkuu wa mkoa, ndugu mwenyekiti wa chama wa wilaya ya Ngorongoro, ndugu mkuu wa wilaya ya Ngorongoro na ndugu wajumbe wa kamati ya siasa, kama maelekezo yalivyo, kuwa kwa kweli tumekuwa kuja maalum kuja kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 na hasa mradi ile tunapitia ile miradi ya kimkakati. Naamini mradi huu ni moja wa mradi ya mkakati katika mkoa wetu na ambao kwa kweli una kero kubwa sana, kwa sababu watu wa Ngorongoro hususan Loliondo wamekuwa kama wako kisiwani. Kwa hiyo serikali na ilani ikataja moja kwa moja kuwa namna ya kuondoa kisiwa hiki ni kutengeneza hii barabara ya lami.
Na jitihada ambazo tumeziona ambazo zinaendelea sasa hivi, ingawa mwanzoni ilikuwa na suasua, kwa kweli sasa hivi inaenda spidi na kwenda kubwa zaidi. Na mimi vile vile niwashukuru viongozi wa wilaya ya Ngorongoro kwa kweli kwa jinsi miradi mitano tulitembelea jinsi inavyosimamiwa. Tuliopitia yote kwa kweli ni kweli kama alivyosema wenzangu walitangulia kuwa tulishakuja hapa mara nyingi, lakini mradi huu wa barabara ulikuwa unatupa shida sana, lakini nyinyi mlivyokuja kwa kweli hata matumaini yanakuja sana kuwa mambo yatakwenda kama yalivyo tunavyoyatarajia. Kama alivyoelezwa rais wetu analeta pesa nyingi kama hizi, lakini naamini wenzetu mliokuwepo huku mtasimamia vizuri zaidi, ili kwa kweli yale ambayo tuliwaahidi wananchi kwenye ilani yetu basi yaonekane matunda yake, ili tunapokuja 25 basi kazi yetu iwe nyepesi zaidi.
Swala lingine la msingi, ndugu mwenyekiti, tulilokuwa tunaliomba sasa ni kwamba roti hii karibia inaenda kukamilika. Ikikamilika roti hii, basi tungekuwa tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ingepata privilege ipatikane roti nyingine ili tuweze kutanua mpaka Ngarasero. Tukitanua mpaka pale, maana yake tutakuwa tumefungua zaidi eneo letu. Wakandarasi tumejitahidi kuwabana vilivyo, sehemu yoyote waliohitaji matirio tumeweza kuongea na wananchi na kwa sasa wanapata matirio. Kwa hiyo hakuna kile kisingizio cha kuweza kwamba hii kazi inaweza ikakwama kwa muda huu. Mpaka sasa tuna hakika itakwisha kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika ziara yako uliokuja ulielekeza, tunataka tuhakikishie wamelipwa hata hizo fedha, na maelekezo yao yamefanya wafanye kazi mpaka saa 4 usiku ndio wanaenda kupumzika. Kwa hiyo maelekezo yako yalifanyiwa kazi, na sisi kama wasaidizi wako huku tunasimamia, tunahakikisha kwamba spidi iweze kwenda zaidi ya pale.
Tumeona miradi kwa macho, wataalam tumekuwa nao, tumeuliza maswali, tumejiridhisha kwa maeneo yote ambayo tumepita, kuanzia kwenye barabara. Kwa kweli serikali tunaipongeza kuanzia awamu ya 5 na sasa awamu ya 6 kwa ubunifu, lakini kwa toka uhuru wilaya yetu ya Ngorongoro ni moja ya wilaya ambazo kwa nyuma sana kwenye masuala ya kimaendeleo. Kwa hiyo ujenzi wa hii barabara ya lami kwa kiwango cha kilomita hizo kwa loti ya kwanza kilomita hizo 49 kwa kiwango cha lami ya changarawe, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la kuipongeza na kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi. Inaingia kwenye historia kwenye ukanda wetu huu, lakini kama walivyoshauri na kama ambavyo tunashauri wakati tunakamilisha kwa maana ya fedha ziletwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tusaidie na unakwenda kwenye neki kupush ili fedha zilizobaki kukamilisha hiyo loti ya kwanza ziweze kuja ili mradi huu ukamilike na loti zinazoendelea mpaka kufika kule Mto wa Mbu ziweze kufanyika.
Awali nishukuru kwa ukaguzi mliofanya mzuri. Pia kaguzi kama hizi zinatusaidia na sisi kutupa maeneo ambayo yana changamoto. Mradi tumeuona, tumekagua kuanzia mwanzo mpaka hapa. Niseme tu baada ya kontrakta kulipwa hizi bilioni 12, sasa spidi ya kazi imeongezeka sana, na ametuahidi kwamba ataweza kuwa anatoa kokoto za kutosha mita 400 kwa siku. Kwa ni matumaini yetu kama kasi hii itakwenda hivyo, Disemba tutakuwa tumezalisha kokoto za kutosha kipande cha lami kilichobaki. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wakala barabara ambao pia ndio wasimamizi wa mradi huu, tutaongeza juhudi za kusimamia mradi huu usiku na mchana ili tuweze kumaliza mradi huu na kuanza miradi mingine. Kwa nakushukuru sana.